Nimetumwa na Manara. Na
Tumeona.
Sikiliza basi,
fresh na bia bro.
Kama kawaida.
sikiliza huku.
Kama kawa bro.
Dakika za mwisho watu wanapata ushindi. Vipi, ulikuwa unaombea njaa sana?
Naam. Hapana, sio dakika za mwisho. Sema dakika, sio dakika 100 ile, dakika 97 kwa sababu dakika 5 zimeisha. Eh? Hapana, sio kweli. Dakika 5 zilizoongezwa zimeisha bro. Shela. Lakini kwa mpira huu Simba afiki mbali.
Na nyele majungu yenu.
Ubingwa wa kwetu.
Na nyele majungu yenu mnatuwekea.
Mapema Disemba. Tarehe ngapi vile? Mimi na wewe. Tarehe ngapi? Tarehe 12. Hamsa. Angalia vizuri kwa makini. Wa Tanzania.
Ushawahi kufunga? Ushawahi kuzipata?
Ushafunga hivyo.
Nasema hivi, Disemba kwa Mkapa.
Na ushawahi kupata, ushawahi kufunga hizo hamsa?
Bro, umesahau ngao nani? Ngao jamii.
Ukafunga tano.
Ngao jamii ilikuwaje?
Tumepiga moja tu. Ile ni utambulisho. Ni utambulisho.
Kwani wewe kile kichwa cha nani ukikumbuki kule kwa Mwegebuka kule.
Tumewazindua. Cha nani?
Wewe ukumbuke kuna kichwa kilipigwa cha
Okay.
Cha Ruanga.
Mgebuka.
Ah, hamna kitu, hamna kitu bro,
Hiyo ulosema.
Okay, baada ya ushindi huo
hamna kitu. Naam. Juzi jana matatu.
Kwa hisani ya refa.
Tukiendelea, tunavyoendelea manne.
Moja na sasa ni refa.
Ndio maana nikamwambia hawa Disemba tunapiga 5.
Jana refa aliwabeba.
Kwa hisani.
Kwa jana, yani jana mlibebwa.
Disemba tunapiga hamsa.
Jana mlibebwa.
Kwa hisani ya refa.
Eh?
Kwa jana mshabiki mkweli.
Ah, ila nyinyi mmepakatwa.
Sisi hatujabebwa. Sisi hatujabebwa.
Eh, ila nyinyi
Nyinyi jana kwa mpira, kwa sababu jana mimi jana nilivyoangalia ile mechi.
Naam.
mwite mama.
Sijaja uwanjani.
Naam.
Lakini jana kwa kuiangalia ile mechi, penalty mliopewa, sawa, ilikuwa halali.
Ndio. Ndio. Naam.
Sawa?
Ndio.
Penalty ilikuwa halali, lakini ile kadi nyekundu, mmewaumia watoto wa watu.
Ya halali. Naam. Ndio. Sasa mbona mueleweki? Wengine wanakuambia kadi nyekundu ya halali, wengine wanakuambia penalty sio ya halali.
Si maoni yake. Si maoni yake.
Mbona mueleweki?
Si maoni yake.
Eh?
Sikiliza sasa.
Naam, naam.
Si
Sikiliza sasa.
Naam.
maoni yake wewe unaitani?
Ngoja nirudi nyuma, labda nilikosea.
Naam.
Natoa maoni yake.
Mimi natoa maoni yangu ya hivi kwamba jana kweli mchezo mpira mmecheza sawa tuseme, lakini wale watoto walikuwa kwa vizuri.
Naam. Ndio. Naam.
Ushanifahamu? Wale watoto walikuwa kwa vizuri.
Watoto wapi? Naam.
Alafu kama ule mpira ulikuwa watoto mmeshinda, wameshinda watoto.
Eh. Ila Namungo kwa vizuri.
Sikiliza, watoto wale jana wameshinda vizuri.
Naam.
Walivyoona wameshinda, mkaona hawa watu wauwe nguvu, mkawapa kadi nyekundu.
Ndio. Eh.
Mlivyomaliza kadi nyekundu, bega kazidi mtu mwingine, kadi nyekundu kaja akapewa penalty mtu mwingine.
Eh. Sawa, nyinyi leo sawa.
Nani ilikuwaje?
Sawa.
Bwana jana wamebebwa.
Sawa, nyinyi leo sawa. Nyinyi leo brother.
Wamebebwa jana.
Sawa, nyinyi leo
Jana mimi yani
Kumung'unya
mjabebwa. Naam mamangu.
sikiliza nikwambie, mimi nakwambia hivi, yule refa alicheza na nyinyi baada ya kuwapa ile penalty, watoto kwanza wakavunjika nguvu, wamepewa kadi nyekundu, wamepewa penalty, mkaja mkafuatilia.
Ndio. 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 Hiyo jana hiyo.
Kwanza
Kumbe juzi.
Hiyo jana hiyo.
muulize huyo
Kumbe juzi.
Ya leo uyaoni.
Mimi sijayaona.
Mwandembo lini
Kadi nyekundu ile uione.
Yaani unaonaje ilikuwa halali haramu?
Wewe unaona halali ile.
Mimi niliona halali kwa sababu haiwezekani amvute mtu.
Eh? Refa unavyoona refa mchezo wa leo. Kacheza kwa halali.
Leo mchezo ulikuwa sio halali, umebebwa. Njiani mtu anapewa maji ya kunywa.
Basi sawa, kumbe leo kwa swala halali amebebwa. Kaongea mwenyewe mama. Eh bwana, shukrani sana mamangu.
Na mimi nashukuru kwa vile.
Unatumia soda gani mamangu?
Bwana,
Au
Mimi sinywi soda.
hapa sisi tunasema kitu kimoja.
unatumia bia gani? Mamangu usipige unatumia bia gani?
Mashabiki wa Simba kwanza tuna furaha kwa sababu tumeshinda.
Mimi
Lakini vile vile tunaendeleza umoja wetu. Ule ushabiki wa kushinda ndio mfurahie, tuutoe. Timu hawa wachezaji tulikuwa tunawasema sema, lakini leo wametupa furaha. Wamejitoa, wamecheza ili tupate furaha sisi, na sisi tusiwaangushe. Mimi niseme tu, hizi ni mbio za marathon. Muda wote, wakati wote inaweza katokea chochote. Ligi bado inaendelea na bado tunapambana mpaka dakika ya mwisho, na hii ndio Simba tunayojua sisi.
Njoo na mama hapa kidogo.
Kuna jambo nataka ni
Mama
Miaka minne wametufunga, ina maana nyinyi mlikuwa mnanunua mechi kweli? Sasa usiseme unahujumiwa.
ulikuwa unasema?
Njoo hapa kwenye biashara yangu, mimi nimpe vipande vyake unimjibu. Umepanic wewe, ndio umepanic. Watu wanataka tukujibu, tutakujibu hapa hapa.
Mama shabiki wa wapi kwanza?
Mimi shabiki wa Yanga kindakindaki.
Okay, wakati tunafanya interview pale na mashabiki wa Simba inaonekana ulikuwa unalalamika.
Silalamiki, inaniuma. Wenyewe kila akicheza Yanga kati ya mkono, Yanga kalogwa. Umeona? Ujue kuloga na mapenzi uyajue kitandani. Sio unajua kuloga mapenzi ujue, mwanaume atakuacha.
Okay, umetazama mechi ya leo, ameshinda goli mwishoni na
Mimi nilisema kaka, sikiza nikwambie. Chama kaondoka. Konde Boy kaondoka. Na mtaji yule baba mbele za haki saizi asipoku kaondoka. Simba watapata shida sana.
Kwa nini?
Kwa nini? Kwa sababu yule baba alikuwa mkweli na alikuwa akienda kutafuta wachezaji, anawatafuta wachezaji halali, wachezaji wazuri. Mo alikuwa anamwamini kwanza na pesa zake. Mtu akileta ujanja ujanja anamwambia usimtanie. Umeona? Sasa toka kuondoka kwa yule baba timu inayumba. Mimi kaka ni shabiki wa Yanga kindakindaki. Wamepewa juzi hela kufanyia kazi hiyo kamati yao.
Nadhani unafahamu, sitaki kufafanua. Hela wametia mkono, matawi yote wamekula. Hivi mtoto kama yule tajiri mdogo yule kama pale anatoa hela zifanye kwenye timu kitu cha maana, alafu unaenda kutia mkono na kula. Unategemea timu itafanyaje? Sina yumba. Usiseme umelogwa, je, angalia ulipoangukia. Sisi inatuuma. Kwa nini kila kitu kifanya Yanga? Sisi kaka tumefungwa msimu yani minne mpaka tunaambia Magufuli mpaka akiondoka nyie mtapata ubingwa, matokeo yake Mungu kamchukua. Mara nne tumefungwa. Yani miaka minne, kwani si hatuumii? Kwani si haituumi? Ina maana wenyewe walikuwa wanatuloga.
Kwa msimu huu wenu.
Msimu wetu wenu kutesa kwa zamu. Na unaambia biashara asubuhi, jioni mahesabu, hawajui walipoangukia. Spoko alikuwa mkweli. Spoko kwenye mpira alikuwa hataki masiala wala Mo. Na ndio maana juzi Mo kapangua kila kitu. Kapangua kuanzia kocha, kamati ya ufundi yote. Hataki mchezo. Hata wewe kaka kwa mfano, umemwajiri mtu, si ndio? Alafu matokeo yake mtu analeta ushenzi katika kuajiriwa kwako, unategemea unafanya nini? Umeona? Kwa hiyo hapa kuna kidudu mtu, watu wako wengine tia mkono kula, hawaangalii timu kama yule baba. Ukweli lazima tuongee. Simba ilikuwa inatisha, hata si Yanga tulikuwa tunaiogopa. Sio Simba sasa hivi. Ukweli ndio huo, waangalie walipoangukia wapi. Mimi ni mtu mzima dawa.
Asante.
Kwaheri.